SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Oye! Siku ya watoto Afrika oye! Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana. Niko hapa kwa niaba ya wabunge wenzangu, pamoja na kwamba mwenyekiti wetu alishasimama akaeleza mambo ya msingi kuhusu bunge na kuhusu watoto na kuhusu kazi ambayo tunaifanya sisi kama wabunge katika kumsaidia Mheshimiwa Waziri wetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu ameifanya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inapaswa kuigwa na mataifa yote ulimwenguni. Tanzania oye! Kitu cha kwanza, kwa sababu leo ni siku ya mtoto wa Afrika, ni lazima hili tuliseme bila kupepesa macho, bila kutetemesha ulimi. Kazi ambayo ameifanya ya kutoa ada kwa kidato cha 5 na kidato cha 6 ni kazi kubwa, ni kazi nzuri na ni kazi ambayo imewapunguzia wazazi na walezi wa taifa hili kwa ajili ya kufikiria hizo ada. Tulipunguza ada kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Mheshimiwa Rais akasema watoto hao wakimaliza lazima waendelee na kidato cha 5 hadi kidato cha 6. Jana katika ile hotuba, juzi katika ile hotuba, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutenda jambo hili ambalo ni jambo gumu na ni jambo kubwa, lakini amelitenda kwa maslahi ya watoto wa Tanzania na kwa maslahi ya watoto wote. Naamini, ndio maana nikasema ni mfano wa kuigwa. Ninaamini kwamba wengine wanaotusikia katika bara letu la Afrika nao wataondosha hii ada kidato cha 5 mpaka kidato cha 6 ili watoto hao watambue na wajue kwamba elimu ni haki yao ya msingi. Tanzania oye! Sasa watoto wetu wa Tanzania, mimi kama mwenyekiti wa wanawake wa taasisi ya wanawake na maendeleo nilisema kwamba mtoto wa mwenzio ni mwanao. Na hii maana yake ilikuwa ni kwamba mtoto anastahili kulindwa, mtoto anastahili kutetewa, na mtoto anastahili kusikilizwa, na mtoto anastahili kupendwa. Na msingi mkubwa wa yote, kama kutakuwa na upendo, hakutakuwa na mtoto huyu kulawitiwa. Kama kukiwa na upendo, mtoto huyu atatetewa. Kukiwa na upendo, mtoto huyu atasikilizwa. Na kukiwa na upendo, hakutatokea na vitendo vyovyote ambavyo si stahiki katika taifa letu na duniani kwa ujumla. Sisi wazazi na walezi ndio wenye jukumu kubwa la kuwaangalia hawa watoto, kwa sababu watoto hawana uwezo wa kujisemea wao wenyewe. Tusipowasemea sisi, nani awasemee? Hakuna mtu wa kuwasemea. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya familia. Ni lazima mtoto amlinde, amtetee, amsikilize na ampende. Na ndio maana tunasema mtoto wa mwenzio ni mwanao. Kama utaona mtoto wangu huyu, huyu ni mwanangu, huyu ni binti yangu, Mwanasa ni binti yangu, utakuwa na haki ya kumlinda na kumtetea mtoto yoyote, hata yule mtoto anayefanya kazi pale nyumbani kwako, utakuwa na haki ya kumlinda na kumtetea. Na yule ndio anayekaa na watoto hawa wakati wote. Watoto wanatakiwa waseme, wasikae kimya na wasikae katika mazingira naogopa, kwa sababu kuna wakati mwingine mtoto anaogopa kusema kwa msingi kwamba akisemwa ataambiwa sio kweli, na vitendo hivi vinatoka ndani ya nyumba zetu. Aisha mjomba, baba mkubwa, baba mdogo. Cha ajabu zaidi, hata baba mzazi anafanya vitendo vya ukatili. Asanteni sana. Baada ya kuyasema haya, nawapongeza wote waliokuja hapa na kusema maneno machache. Hawa ni watoto wetu, ni taifa letu, lazima tuwe na taifa imara. Tumetengeneza mikakati mizuri ya kuhakikisha watoto hawa tunawalinda. Kuna masuala ya madawa ya kulevya, kuna masuala ya ukatili, Kuna masuala ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaishi katika mazingira salama. Tuko tayari kwa nguvu zote sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chochote kitakachozungumzwa kuhusu haki ya mtoto, kuhusu kumlinda mtoto, tuko tayari saa yoyote, wakati wowote, muda wowote kutengeneza mabadiliko kwa maslahi ya watoto hawa wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Kama nimetumia muda mrefu zaidi, naomba mnisamehe wote kwa ujumla wenu, lakini nilikuwa nataka niyaseme haya machache kwa maslahi na kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.